Zamani sana, na shetani akaja akapanda magonjwa ya miguu, tumbo, tumia dawa, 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 hakuna. Ni kwa sababu ulilazwa usingizi, na shetani akisha kulaza usingizi, sasa kazi yake hapo tumeona na Samsoni. Samsoni alikuwa na nguvu na hakuna aliyeweza kumshika, lakini alipolazwa usingizi na Delila akanyolewa nywele, akawa ni mtu wa kawaida, na shetani akaanza sasa kumtoboa macho. Wafilisti wakaanza kumtoboa macho. Unapolazwa usingizi, adui anaanza kukufanyia vitu anavyovitaka yeye. Anapanda magonjwa, anapanda umaskini, anapanda chuma urete kwako. Utapambana sana, hakuna utakachopata. Wengine wamepandiwa utasa kwa sababu walilala usingizi. Nimekwambia pale kwa mdogo wake na Yesu, Prophet Charles baba yangu, watu waliolazwa usingizi, wengine wakawekewa utasa, wakaja wakaamshwa kwenye usingizi huo. Sasa leo wananyonyesha wana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nahitaji kuamshwa hapo ulipolazwa. Kama ni kwenye magonjwa uamke, kama ni kwenye moto fulani. Wengine mnatembea unasikia miguu inawaka kama moto, kuna mahali umelazwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli, na leo sasa tutakuamsha hapo ulipolazwa. Kuna watu mmelazwa kwenye matanuru, mmelazwa makaburini, umelazwa yani mahali umelazwa na wafu, lakini Biblia inaniambia ukiwa na nguvu za Bwana hakuna atakayeweza kukugusa wala atakaye kukaribia. Samsoni kwa sababu alikuwa na nguvu za Mungu, ile simba kumwogopa. Hiyo tatizo lilonalo, alikiona nguvu za Mungu ndani ya mwili wako litakimbia vibaya sana, lakini kwa sababu hauna nguvu za Mungu, sasa shetani amekaa kwenye mwili wako, shetani amekaa kwenye mwili wako na umepoa, umepoa, umepoa. Shetani amekaa analeta matatizo, mizimu inakaa. Mchawi akitaka jambo tu kwako anafanya, kwa sababu uko na nguvu za Mungu ndani yako. Kwa jina la Yesu nasema leo lazima uamshwe hapo ulipolala. Hata kama mmelazwa kwenye makaburi, wengine mmelazwa au mmeunganishwa na watu waliokufa, mmeunganishwa na watu wenye magonjwa fulani. Unakuwa na rafiki yako au na mtu fulani umeunganishwa naye katika ulimwengu wa roho, waliiba nywele zao, tatizo hayo hayo. Kama umeunganishwa, kama umelazwa pengine kwenye kaburi, wamechukua picha yako wakailaza kwenye kaburi la mtu aliyekuwa anauma kifua, nao utakuwa hivyo hivyo. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli. Kwa hiyo lazima uamke hapo ulipolazwa, lazima uamshwe katika usingizi huo. Bwana Yesu asifiwe. Hagai sura ya kwanza mstari wa 14.